Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Longido, Mheshimiwa Mwaisumbe.
Ndio.
Tumepata taarifa kwamba mmekamata madini hapo mpakani Namanga.
Ndio.
Tunapenda kuwafahamisha Watanzania ilikuwaje na ni madini ya aina gani yaliyokamatwa hapo?
Madini yaliyokamatwa ni Tanzanite ambayo imekamatwa kwa wingi na ni Tanzanite ambayo ni imeshakuwa finished almost na karibu takriban kilo 24. Lakini pia tumekamata ile inaitwa green tourmaline pamoja na ruby ambazo pia kwa hiyo kwa ujumla wake tumekamata ni karibu kilo 36 hivi.
Okay. Na ukamataji wake ulikuwa katika mazingira gani?
Ukamataji wake umekamatwa pale katika basi ambalo lilikuwa linaelekea Nairobi, na basi hilo lilipokuwa likipekuliwa kwa kutumia mbwa maalum ambao tumewaleta hapo majuzi, na ndipo iliweza kugundulika kwamba kulikuwa na mfuko ambao ulikuwa una mchele chini, lakini katikati kuna madini na mchele juu. Kwa sababu mbwa wale walisaidia katika kufanya zoezi hilo kuwa rahisi zaidi, kwa hiyo ikabidi lifumuliwe huo mfuko, na baadaye ndipo tulipokutana na viroba ambavyo vilikuwa vimefungwa kwa makaratasi pamoja na tape, ile gundi ya tape.
Okay. Na hadi hivi sasa mheshimiwa, ni hatua gani zilizochukuliwa dhidi ya hao ndugu au wahalifu ambao wamekutwa na kadhia hiyo?
Hadi hivi sasa wamechukuliwa, lakini kwa sababu zoezi la uthaminishaji wa madini linaendelea, kwa hiyo hatua zitachukuliwa kama zinavyotakiwa kulingana na sheria ambazo za madini, lakini pia na sheria za kawaida kwa mtu ambaye anafanya uhalifu wa utoroshaji wa madini.
Na hao watuhumiwa ni wangapi wanaohusishwa na ni wakina nani?
Mpaka sasa hivi ni watuhumiwa ni wawili hapa, kwa maana dereva wa basi hilo, lakini pia na kondakta.
Okay, mwisho kabisa watazamaji wa Global TV unawaambia nini?
Ninachoweza kuambia ni kwamba wasijaribu kupitisha magendo katika mpaka wa Namanga, kwa sababu sisi sasa hivi tumejizatiti, tuko vizuri, na kama nilivyosema tuna vifaa vinavyokidhi vigezo vya kimataifa, lakini vile vile tuna mbwa ambao wamepata ujuzi mzuri wa kuweza kutambua kama kuna madini, kama kuna mabomu au kuna silaha au kuna madawa ya kulevya. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba watu wafuate sheria, na kama mtu anataka kupeleka madini nje afuate taratibu, alipe kodi inayostahiki na aweze kupata cheti au certificate ambayo itamfanya yeye aendelee kufanya biashara bila kuuza.
Nikushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Ndio soga nakupigia.
Kwa hiyo hii inaweza kukamatwa ikiwa haijafungwa, ikiwa iko wazi, inakamatwa na inatumika. Sawa bwana. Lakini kwanza niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mmefanya, mmefanya kazi nzuri sana. Niwapongeze pamoja na kwamba bado hatujajua thamani yake ya hayo madini, lakini kazi ni nzuri na ni matarajio yangu kwamba mtaendelea kufanya kazi kama hiyo. Sawa kama? Yeah, hongereni sana na najua kabisa kwamba hata serikali kuu kwa ujumla wake itawapongeza kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini tutazungumza zaidi pale tutakapokuwa tumejua sasa pale kamili ya hiyo thamani. Sawa. Kwa hiyo hongereni sana na nawashukuru. Na mimi nimeshukuru, nimejihakikishia, nimeona kwamba ni kitu gani ambacho kipo. Sawa.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsurumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.